Kwanza tunakwenda vizuri. Mapato ya serikali yameongezeka, makusanyo ya serikali yanaongezeka mwaka hadi mwaka, na Disemba hii tumevunja rekodi ya vipindi vyote tangu Mamlaka ya Mapato Tanzania ianzishwe. Mapato ya serikali yanapoongezeka, utekelezaji wa miradi ya maendeleo na utoaji wa huduma za jamii unaimarika. Nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tangu alipoingia madarakani alitoa kauli ya kishujaa na maelekezo mahususi kwa Wizara ya Fedha na Mamlaka ya Mapato Tanzania kwamba tukusanye mapato ya serikali kwa kuzingatia sheria, taratibu na weledi bila kutumia nguvu. Wengi walijua jambo hili halitawezekana, lakini limewezekana, na leo hii mwaka hadi mwaka mapato ya serikali yameongezeka na uwezo wa serikali kutekeleza miradi ya maendeleo, mipango ya maendeleo, utoaji wa huduma kwa jamii umeongezeka. Leo hii tunavyoona fedha nyingi zimekwenda kutekeleza programu mbalimbali kwenye sekta ya afya. Hizi ni kodi zetu. Leo hii tumeona fedha nyingi zimekwenda kutekeleza miradi mbalimbali ya miundombinu, barabara, madaraja, vyombo vya usafiri wa majini, usafiri wa anga, ni kodi zetu. Leo hii tunapoona programu mbalimbali za sekta za uzalishaji, mapinduzi kwenye sekta ya kilimo, ruzuku, umwagiliaji, sekta ya mifugo, uvuvi na sekta zingine za uzalishaji, hizo ni kodi zetu. Tunapoona miradi ya kimkakati imetekelezwa na mingine imekamilika na imeanza kutoa huduma kama bwawa la Mwalimu Nyerere, ni kodi zetu. Tunapoona mapinduzi yanayofanyika kwenye sekta ya elimu, elimu bila ada, watoto wote kuanzia nasari mpaka vyuo vya kati, ni kodi zetu. Bajeti ya elimu ya juu kuongezeka kwa kiwango na kwa idadi ya wanafunzi wanaonufaika na mikopo hiyo kuongezeka, ni kodi zetu. Hii inamaanisha kodi ndiyo maendeleo yetu. Niwapongeze wafanyabiashara wote ambao wameitikia mwongozo uliotolewa na Mheshimiwa Rais wa kulipa kodi kwa hiari. Wakati serikali inakusanya kodi kwa mujibu wa sheria, taratibu na weledi bila kutumia nguvu, Mheshimiwa Rais alitoa wito pia kwa wafanyabiashara kutimiza wajibu wao huo bila kusubiri kusukumwa, bila kusubiri kutumia nguvu kukusanya kodi. Niwapongeze na nitoe rai kwa wale ambao bado hawajatimiza kisawa sawa wito huo. Ni wajibu wao sasa kufanya hivyo ili tuijenge nchi yetu. Na mwisho niwapongeze Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa kutekeleza kikamilifu na kwa weledi mkubwa jukumu hili la kukusanya mapato. Wameboresha utaratibu wa kukusanya, wanakusanya kwa kufuata sheria, kwa kufuata taratibu, kwa kutumia weledi, na hata maandalizi ya tukio hili pale ambapo Mheshimiwa Rais atatoa tuzo ni sehemu ya kuweka hamasa ili walipa kodi wote waone umuhimu wa kulipa kodi kwa hiari. Kama wizara tutaendelea kusimamia uadilifu wa ukusanyaji wa mapato na matumizi ya fedha zinazokusanywa na walipa kodi wetu wanaoipenda nchi yao.